Hiyo vipi, ni Leon Imaniboy tena na karibu kwenye YouTube channel yangu. Kama ndo mara yako ya kwanza kufika, please make sure umesubscribe na umeweza kubonyeza alama ya kengele ili usije ukapitwa na anything ambayo nitakuwa nikipost hivi karibuni. So leo sina furaha kabisa, though mnaniona sina furaha. Kuna huyu mwenzetu, she was supposed to celebrate her birthday, I think the last weekend, but the same same weekend it was a burial day. Unaweza imagine that siku yako ya kuzaliwa ndio siku yako ya kufa. Ni uchungu kiasi gani? Ninayemzungumzia sio mwingine bali our champion, ni shujaa wetu marehemu Agnes Tirop. So nimemwandikia tu poem ambayo ni ndefu sana, mtaniala unaweza kuisoma. Na pia sina beat, nitaipiga tu kiakapela. Inaitwa Siku Yangu ya Kwanza. Leo ni day yangu, day yangu ya kuzaliwa, kuonyesha the way nimekomaa. Kumbe leo pia ingekuwa day yangu kwa sherehe kikomo eti moyo umegoma. Siku yangu ya leo ningedoze juu ya maua, nikaiite siku yangu ya kwanza. Kumbe the same siku yangu maua ingedoze juu ya jeneza langu, symbol ya siku yangu ya mwisho. Ni day yangu leo, mimi na familia yangu tungecheza those replays ya race nilishinda na those nilishindwa, but zikanimotivate to move to the next challenge. Siku yangu ya leo kungekuja watu wengi kwa macho tungeonana. Quite unfortunate, siku yangu kumekuja watu wengi, sio tu wengi but ni watu wengi sana. Magari yamejaa eti yamebeba watu kutoka far, tents nazo ni kibao. Si eti wana celebrate siku yangu ya kuzaliwa, but wanaomboleza siku yangu ya kuzikwa. Ni siku yangu that I hoped it will bring joy to mark the 26th year. Kumbe ni siku yangu ya kutake away the joy. Poets and authors, pen this down before the 26th year. Siku ya kuzaliwa kwangu, siku ya kuzikwa kwangu. Nyumbani kwa babangu kumejaa watu. Ninawasikia but siwezi amka. Word ya mwisho natamani tu kusema but siwezi tamka. All because of love. Natamani kwa hasira niamke tuonane na yeye tena. Ana kwa ana nimuone kwa macho tena. Anieleze tu mbona niondoe mapema. I falled for him and forever I told him that I will always fall for him. And today he made me fall. I'm asleep na sio eti nitaamka. All because of love. Nilikimbia sana nifike utepeni ni finish the race. Kumbe kukukimbilia wewe ndo kufinish the race. I gave you all that you needed. In fact, I gave you more than you asked for. But hata miguu yangu ilifanya nipate kisha nikupe vyote nilivyokupa. Haukuionea huruma. Hii ni siku yangu yenye ingemark a new beginning. Kumbe marking the new beginning ni beginning of an end. I was to set a new target for different rewards. But all ungeni reward before my day ni mauti. Bila utu ukakimbia na gari langu huku mimi moyo unapoza. Kwa umbali na wacheki farasi weupe huku wewe umeugandia usukani kama kupe. Dream zangu zote ukazikatiza at an early age. Kwa familia yangu mi sio mtoto tu but I'm a breadwinner. Kwa jamii yangu mi sio dem tu but I'm a winner. Na kwa nchi yangu mi sio mwananchi tu but I'm a pride winner. Hao wote ulisahau walinihitaji. Kunizima mimi ni kuzima nuru ndogo ya familia yetu. Kukatiza ndoto zangu ni kukatiza ndoto ndogo ndogo za jamii yetu. Kukomeza miguu yangu mdogo mdogo ni kukomeza dhahabu, medali na shaba za nchi yangu ndogo. Nilikuamini, kumbe nimeamini muuaji. May you never have peace. Leo ni siku yangu kwa wote mlioniaminia. Msizike kumbukumbu zangu pamoja nami. Siku yangu ni leo, though haikuwa imefika. So mnikumbuke kwa imani. Nimeianza safari, though niendako sijui. Kweli I finished the race. Mchanga iko tayari kunipokea. Dunia ya maovu kuiondokea. Naitwa Imani Boy. Marehemu Agnes Tirop, wacha alale kwa amani. I think justice itapatikana. Imani Boy.